Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ulinzi na uchungaji wako ambao umetulinda Bwana. Tunalirudishia jina lako sifa na heshima. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuheshimu. Tunanyenyekea mbele zako Jehova Mungu wa makamo, ili wewe utukuke, sisi tushuke chini. Baba, twajiombea rehema na msamaha wako. Tunaomba utakaso wa damu ya Yesu kututakasa. Tunaomba msamaha utokao kwenye mkono wako Baba, wewe ambaye umekaa kwenye kiti cha rehema. Tunawaombea watakatifu wote na wapendwa wanaotusikia kwenye kundi hili la Jesus is Coming Soon. Tunawaombea rehema. Wape wana wako Bwana mioyo ya toba, wape watu wako roho ya kutubu dhambi na kuiacha, maana siku Bwana ambazo tunazoishi ni siku za kumwandaa bibi harusi wako. Kengeushe kila mmoja wetu aweze kujiweka tayari na kujiandaa. Jehova Yesu we, saidia huyu mama na huyu baba na huyu kaka na dada na mtoto na kijana na mzee anayenisikia kwa muda huu, msaidie aweze kujiandaa. Hata mimi ambaye Bwana niko ninalitoa neno lako, nisaidie kujiandaa na kukaa macho na kukaa tayari, ili wakati utakuja kulitwaa kanisa utukutane tukiwa tayari. Jehova Baba, sisi wenyewe hatuwezi kushinda majaribu ya dunia hii, lakini tunamwalika Roho wako aje atusaidie, atuongoze ili aweze kutuvusha ngambo salama salimini. Jehova unayetusikia, usituache Bwana Yesu. Baba, utuokoe na yule mwovu shetani anayetujaribu kila wakati na kila dakika. Utupe nguvu ya kushinda mambo ya ulimwengu na mwili huu na shetani adui. Jehova, ninakukaribisha kwa kipindi hiki. Zungumza na watu wako, zungumza na mioyo yetu, tufarijiwe na wewe kwa neno hili, tujengwe na wewe kwa neno lako Yesu. Tunaomba msaada wako katika neno hili ambalo tutakwenda kulizungumza. Utusaidie Bwana Yesu kupitia neno hili, lipate kuwaokoa walio wengi, lipate kuwainua na kuwahimiza waliorudia nyuma, lipate kuwasimamisha walio wengi. E Bwana, utakapokuja kulinyakua kanisa lako usituache na sisi Bwana, bali ukatukumbuke kwa ufalme wako. Maana hata yule mwizi msalabani alisema, Bwana ukanikumbuke utakapokuwa mahali peponi, utakapokuwa kwa baba yako ukanikumbuke, ukanikumbuke kwa ufalme wako. Nasi twajiombea Bwana Yesu, ukatukumbuke kwa ufalme wako Jehova. Yo, wakati uliposikia mwizi yule msalabani kwa mkono wako wa kuume akikuambia hivyo, ukasema leo hii utakuwa pamoja nami, leo hii utakuwa peponi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu hautuangalilii katika dhambi zetu, lakini unatuangalilia katika damu ya Yesu. Tunapokiri na kutubu makosa na maovu na dhambi zetu, unatusamehe na unasahau dhambi zetu. Hivyo tunakusihi kwa muda huu, sahau dhambi zetu ambazo tumezitubu na kuzitengeneza mbele zako. Muone huyu anayenisikiliza anataka kupiga hatua, lakini dhambi inayomzinga kwa haraka bado ingali namtatiza, lakini namuombea nguvu itokayo katika damu ya Yesu ikakate hizo kamba zinazomfunga mtu huyu ambaye anayezingirwa na nguvu za giza. Tunajiombea wokovu na toba takatifu itokayo kwako, msamaha takatifu na ukubaliwa na wewe, twajiombea nao. Asante Yesu kwa kuzungumza nasi. Uzungumze nasi kwa siku ya leo, upate kuiteka nyara mioyo ambayo Bwana iliweza kurudi nyuma, ambayo haikuwahi kukujua. Uiteke nyara kwa siku ya leo kwa neno hili, ili wengi wa wetu tupate kuokolewa kwa neno hili. Asante Roho Mtakatifu, maana kazi, kuomba ni kwetu, kutenda kazi ni wewe, ni yako Baba. Tunakualika na kukabidhi kazi zote zitendeke katika uongozi wako Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, kiamini utatushiriki na kuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari, kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kusoma neno la Mungu ambalo litatuonyesha hukumu kwamba walio katika Yesu hawahukumiwi tena.
Bali wenye dhambi ndiyo wanakuwa chini ya hukumu. Tusome mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 1 hadi 2. Neno la Mungu linatuambia hivi katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 1 hadi 2 nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristu Yesu. 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristu Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Amen. Wewe ambaye umekwisha kumwamini Bwana Yesu vilivyo, bila uzembe, bila ujanja, bila unafiki, bila uongo, bila kupita shortcut, elewa ya kwamba hakuna hukumu juu yako, maana ukisha kujitakasa na kuweza kujisafisha kwa damu ya Yesu, hakuna sheria juu yako. Amen, amen, amen. Hili ni neno la Mungu ambalo linatuthibitishia na kutuhakikishia ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristu Yesu. Wewe ambaye hauenendi katika njia za ulaghai, katika makosa na mapotovu ya ulimwengu huu, katika dhambi, ujue ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu itakayokuwa juu yako, kwa sababu Yesu Kristu alilipa deni zetu zote msalabani. Lakini ukienenda katika ulaghai na katika maovu na upotovu wa ulimwengu, hata ukiwa katika dini lako nzuri la namna gani, dini haliwezi kukuokoa, bali matendo yako ndiyo yaliyo mazuri ndiyo yatakwenda kuonyesha kwamba wewe unafaa kutokupokea adhabu ya dhambi, wala wewe matendo yako vile vile mabaya ndiyo yatakwenda kukuelewesha kwamba unastahili adhabu ya dhambi. Hivi Bwana tusaidie ili kwamba tusiweze kuenenda katika hali ya ulaghai wa dunia hii, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana tusaidie sana, na Mungu wetu ashukuriwe, kwa maana yeye Mungu hapewi rushwa wala hazihakiwi wala hadanganywi wala kunafikiwa. Anatenda neno lake kama ilivyo kweli na kama alivyo Mungu wa kweli. Kumbe tujiepushe na kujilinda kwa kutokutenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma mara moja katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 10. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 10 unasema ukituambia hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kila mtu atapokea sawasawa na jinsi alivyotenda. Ikiwa kama ulitenda mabaya, utahukumiwa kwa adhabu ya dhambi, na ikiwa kama ulikwenda kutenda mambo mazuri, matendo sio masemi, matendo ndiyo yanatambulisha mtu ni mkweli au ni mwongo, mtu ni mwenye dhambi au ni mtakatifu, ni matendo. Kama ulitenda matendo mabaya, hivyo utahukumiwa kwa adhabu ya dhambi, na kama ulitenda matendo mema na mazuri, hukumu ya adhabu ya mauti haitakuwa juu yako. Amen, amen. Maana utakuwa wewe haukumsulubisha Yesu mara pili. Amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura 4 mstari wake wa 7. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kitabu cha Petro wa kwanza sura 4. Petro wa kwanza sura 4 mstari wake wa 7.
Inasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Ukijua kwamba kukesha ni kubaki kwa zamu ya kutokutenda dhambi na kuomba na kusali ili ubaki katika hali ya utakaso na utakatifu. Maana Bwana Yesu alisema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa ulimwengu tunapita katika majaribu mbalimbali, lakini Biblia inatuambia ya kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili katika kutenda kila jambo, uitende kwa akili, huku ukikomboa wakati, usipoteze muda, muda unaisha. Bwana yu karibu kuja kulitwaa kanisa. Wewe ambaye uko kwenye hatia na katika dhambi, tubu na ukiri na uwache, na Bwana atakusamehe. Maana Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala ya kuweza kujipatanisha na Mungu. Kesha mwana wa Mungu, kesha kwa kusali, kesha kwa kujitakasa, kesha kwa kuomba msamaha, kesha kwa kutubu, kesha kwa kuacha. Usikeshe kwa kutubu na kurudilia matapikio. Hapana, kesha na utubu na uweze kukiri na kutubu na kuacha. Hapo ndipo utapata msamaha wa kweli. Maana neema ya Mungu haichezeshwi. Neema ya Mungu ni ya kuheshimiwa. Amen, amen. Amen. Tunaangalia mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Petro, huyu huyu Petro wa kwanza sura 4 vile vile mstari wa 17. Neno la Mungu linatuambia Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 17 hadi 19 unasema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasio itii injili ya Mungu utakuwaje? Amen. Ikiwa kama Mungu atakuja kuhukumu kuanzia katika nyumba yake na kwa wale waliomwamini na kumtumikia wakaenenda katika njia za vichorochoro. Sasa ikiwa kama huku kupepetwa kutapitia kwa hawa watu sasa ambao hawakuiamini injili ya Mungu, itakuwaje? Itakuwa ni hatari na hasara kubwa. Amen. 18 inasema mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tuhurumie wapendwa. Ikiwa kama mtu alijitahidi kumtumikia Mungu au na kumuogopa Mungu, lakini naye atapitishwa kwenye sakata, atapitishwa kwenye mzani. Sasa wewe ambaye umemuasi Bwana Yesu, umemkataa Bwana Yesu, umefanya mambo ya upuuzi na upumbavu, umefanya mambo mabaya, huku unajishikisha neno la Mungu, na huyu ambaye hakuweza hata kutaka kulisikia jina la Yesu. Kuna wale ambao wanasema mimi sitaki hata kusikia hilo jina, mimi usiniambie kitu cha kufanana cha namna hiyo. Amen. Sasa huyu itakuwaje kwake ikiwa kama wale waliojitahidi watapitishwa kwenye moto kama vile dhahabu inavyopitishwa kwenye moto ili itoke salama? Sasa hawa ambao hawakuthubutu kumwamini Bwana Yesu na injili yake, unaona kwao itakuwa ni hatari kubwa. Amen. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie, atulindie imani, kwa sababu hakika itakuwa ni vigumu sana kwa walio wengi, itakuwa ni hasara, itakuwa ni hatari kubwa nene sana kwako wewe ambaye uko na mkataa Bwana Yesu, uko na kataa injili ya kweli ya Yesu. Hiyo siku itakuwa ni balaa kubwa kwako, kwa sababu neno la Mungu limetuambia hapa kwa Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 18 imesema, na mwenye haki akiokoka kwa shida, akiokoka kwa bahati, akiokoka kwa tabu, akiokoka kwa shida, kama vile Waswahili wanasema kwa ati aliponea chukuchuku, kwa bahati nasibu, sijui hivyo.
Ati kama mwenye haki ataponea kwa shida, ataokoka kwa shida katika pepeto hilo. Sasa itakuwaje kwa yule ambaye asiyemcha Mungu? Itakuwaje kwa mtu mwenye dhambi? Ataonekana wapi? Aliyejigaragaza katika dhambi ataonekana wapi siku hiyo? Ikiwa kama mtu aliyejitahidi kumtumikia na kumtafuta Mungu atapimwa, atasakatwa, atapitishwa kwenye sakato, ataokoka kwa shida. Sasa yule ambaye alijigaragaza katika matope ya ulimwengu ataonekana wapi? Hilo ni swali ambalo latubidi kujiswali kila iitwayo leo sisi wana wa Mungu. Bwana tusaidie sana. 19 inasema, basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema kama kwa Mungu mwaminifu. Ati watu hawa ambao wanaoteswa kukutenda mapenzi ya Mungu, maana kujinyima mambo ya ulimwengu ni kujikana kweli kweli, ni kujitesa. Eti watu hao wanaojiteswa, wale ambao tunaoteswa kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, tumuwekee Mungu amana ya roho zetu katika kutenda mema. Ati tumuwekee Mungu amana ya roho zetu. Hii amana, kwa utafiti ambao nimeufanya, imenionyesha hii amana ni kama vile avance, kama vile kutoa deposit kwa kitu. Unanunua kitu, unaweka deposit pale. Ile deposit ndio inaonyesha kwamba huyu mtu alishashika hiki kitu, atakuja sasa kukikomboa kwa wakati mwingine, au kama vile kwa lugha nyingine tunasema kuweka avance. Ndiyo amana. Unaweza kutoa avance kisha sasa ndio unakuja kukomboa kile kitu, unamalizia kwa malipo. Sasa Biblia inatufunza ya kwamba bali watu wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana, na wamwekee Mungu, wamwekee amana, wamwekee avance, wamwekee deposit roho zao katika kutenda mema. Amen. Kama kwa muumba mwaminifu. Mungu wetu atusaidie sana ili kwamba tuweze hakika kuheshimu neema ambayo Bwana Yesu alitutolea pale Golgotha, ili kwamba tusiifishe bure. Tumwekee Mungu roho zetu kwake, tuiwekeze mioyo yetu kwa Mungu ambaye alituumba ili tumtendee matendo mema, iwe kama vile avance ambayo tumeiweka kwa Mungu kwa kuyatenda mambo mema wala si mabaya. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, tuone Mathayo inatuambia namna gani. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura 12 mstari wake wa 26, 36 hadi 37. Mathayo mtakatifu sura 12 mstari wake wa 36 hadi 37 inasema ikituambia hivi. 36 inatuambia, basi awaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. 37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie sana wapendwa. Kwa maneno yako mabaya utahukumiwa. Amen. Kumbe ujichunguze, tujichunguze sana, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa maneno mazuri tutahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Ikiwa kama ni maneno mabaya uliyokuwa ukitamka tamka, utahukumiwa. Ikiwa kama ni maneno mazuri ulikuwa ukiyatamka tamka, wewe nawe hautahukumiwa.
bali utahesabiwa haki. Mungu wetu atuhurumie sana. Mtu mwema atapewa kadiri ya wema aliyo utenda. Ukijua huku kila neno lisilo maana walilolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Asa utachunguza hili neno, kwa siku nasemaga maneno mabaya mangapi? Au kwa siku nasema maneno mazuri ya kuwahimiza wengine mara ngapi? Maana hayo nayo yasema utayatolea hesabu. Yawezekana wewe kwa siku naweza kusema maneno 2000 au 1000. Hayo yote eti yatajipanga mlolongo mbele zako ili uyatolee hesabu. Kumbe ingelikuwa vizuri uchague leo kuacha maneno mabaya, uanze kusema maneno mazuri ya kuhubiri Injili takatifu ya Yesu, ya kuwaambia watu waokoke, ya kuwaambia watu habari njema ya Kristo, ya ujio wa mwana wa Mungu, ya kuwaambia watu kwamba Bwana anaokoa, Yesu ni mponyaji, Yesu anaokoa, Yesu ni mganga atunzaye na kutibu mioyo na majeraha ya kila namna. Ingelikuwa vizuri mwana wa Mungu naye nisikia, uchukue uamuzi kwa siku ya leo ya kuweza kupunguza maneno ya kinywa chako, ili kwamba utakapofika mbele ya kiti cha hukumu kwa kutoa hesabu ujikute umetamka maneno mazuri ya baraka, maneno ya hekima na busara, maneno ya akili, lakini usikose kuwakemea wenye dhambi. Amen, amen, amen. Usikose kuwakemea, maana Biblia inaturuhusu kemea maovu. Na tena Biblia inatuambia usimjibu mpumbavu, usije ukawa kama mpumbavu mwenzake. Na kuna mahali Biblia tena inatuongoza kwa kutuelekeza kwamba mjibu mpumbavu kama upumbavu wake, ili kwamba aone ule upumbavu wake kama haufai. Umjibu sawasawa na upumbavu wake huyo mpumbavu. Amen. Jamani, neno la Mungu ni tata sana, lakini pamoja na Roho wa Mungu anatusaidia kuyafahamu na kuyashika na kuyatembelea sambamba na agizo la Mungu. Tuamalizie katika kitabu cha Zaburi, tuangalie katika kitabu cha Zaburi sura 94, Zaburi 94 mstari wake wa 8 hadi 14. Zaburi 94 mstari wake wa 8 hadi 14 inasema, enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Aliyetia sikio mahali pake asisikie? Aliyelifanya jicho asione? Awaadibuye mataifa asikemeye? Amfundishaye mwanadamu asijue? 11. Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. E Bwana, heri mtu yule umwadibuye na kumfundisha kwa sheria yako, upate kumstarehesha siku za mabaya, hata asiye haki atakapochimbiwa shimo. 14. Kwa kuwa Bwana atawatupa watu wake, kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, samahani, kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, wala hatauacha urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu abarikiwe. Wewe unayesema Bwana, nilikitenda hapa mambo yangu chini ya kitanda au chini baharini, chini ya ardhi au kwa kona yoyote ile au mahali pa uficho wowote ule, eti Bwana anasema aliyeumba jicho akaliweka hapo kwa uso wako, Mungu kweli hawezi Ambaye aliweka macho kwa uso wako, yeye hana macho ya kuona ili upate cha kumficha, ili upate cha kumdanganya? Unajidanganya wewe mwenyewe. Angalia jambo la muhimu na la ajabu la kutisha ambalo Mungu alilifanya wanadamu ambao hawaligundui haraka, wakipuuzia kazi ya Mwenyezi Mungu. Angalia jambo ambalo mtu anaweza kutazama ukuu wa Mungu akashangaa. Katika viungo vyote vya mwanadamu ni kiungo kimoja ndicho kinakuwa na tundu saba. Ni kiungo tu kimoja kwa mwili wa mwanadamu ambacho kinakuwa na matundu masaba, nacho ndicho kiungo kidogo kuliko vingine. Angalia sehemu ya kichwa yako. Kichwa chako tu kimebeba matundu masaba. Kwa mapua kuna tundu mbili, kwa macho mbili, kwa masikio mbili, kwa kinywa moja. Alafu sasa unapoangalia hapo, hiki kichwa ni kidogo kuliko kiwiliwili, kuliko miguu, lakini kimebeba tundu saba. Bwana tuhurumie sana, ili atupatie akili ya kutambua ukubwa wa Mungu na ujuzi wa Mungu usiopimika kwa mizani ya ulimwengu, ili tusipate jambo la kumficha Mwenyezi Mungu wala kumdanganya wala kujidai kwamba tunamficha. Hakuna jambo twaweza kumficha Mwenyezi Mungu ambaye amefanya kazi ya kutisha, ambayo imewashinda wahanga na wataalamu wote. Ati Bwana aliyeumba masikio asisikie yeye, ambayo nayo yazungumuza sirini, iko siku atayadhihirisha na kuyaweka nje hadharani mchana kweupe. Kumbe ukijua kama Mungu aliyeweka masikio kwa masikio yako, kwa kichwa chako, Mungu vivyo hivyo ana masikio anaona. Mungu aliyeweka macho kwa kichwa chako hapo, hayo macho, Mungu naye ana macho anaona mbali na karibu kuliko sisi namna tunavyoona. Mungu ameweka mapua kwa mwanadamu ambayo yana matundu mawili. Alafu Mungu anayo matundu ananusa, eti akasikia dhambi ya Sodoma na Gomora inamfikia kwenye pua yake, inamnukia. Akasema ngoja na mimi nende nitazame namna wanadamu wametenda dhambi. Mungu atuhurumie sasa sana. Wewe unayetenda dhambi kwa kujificha, Mungu hauwezi ukajificha eti ukaweza. Unajidanganya tu na upuuzi wako wewe mwenyewe. Maana Mungu hadhihakiwi. Mungu hakuwage anatishwa wala kufichwa jambo lolote. Kumbe ukijua hivyo utayaacha matendo yako wazi yaliyo mema, ili usitende mabaya mbele za Mungu. Hili neno Mungu alibariki, alijaze ndani yetu na kutuvuvia nguvu ya kushinda maovu na mapotovu na dhambi za kisirisiri tuziache, ili tusije tukalaumiwa na kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, tukijua kila neno ulilolisema utalitolea hesabu. Kumbe Mungu atusaidie midomo yetu isiropoke, iseme maneno ya hekima na busara na maneno ya kubariki. Tuseme maneno ambayo ni ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Mungu atubariki kwa neno hili. Shalom, shalom. Amen.